Uh-oh. Turn it off.
Put your camera down.
Oh yeah. Movie inaanza inatuonyesha huyu bibi anaitwa Jody. Anafanya settings za kamera yake. Hapa nyumbani anaishi yeye na mama yake pekee. Babake alishafariki miaka kadhaa iliyopita. Jody amekuwa akipendelea sana kupiga picha. Ule muda ambao anakuwa na kazi, basi anachukua kamera yake na kuanza kupiga picha vitu vilivyopo nje ya nyumba yao kupitia dirisha. Yeye chochote kile ambacho anakiona ni kukipiga tu picha. Haijalishi ni watu, mbuzi, gari au chochote kile. Akiwa anaendelea kuseti kamera yake, mara simu ikawa inaita. Akaenda kupokea, kumbe mtu ambaye alikuwa amepiga ni mama yake. Mama yake mpaka muda huu wa jioni alikuwa bado yupo kazini, hivyo anataka kumwambia mwanae kuwa leo hii atachelewa sana kurudi nyumbani. Wakiwa bado wanaendelea na mazungumzo, mlango ukawa unagongwa. Jody akatoka mara moja kwenda kufungua. Ile anafungua tu mlango, anakutana na njemba ina sura ngumu kama Ogokwa Nsajigwa. Jody akaogopa na kutaka kufunga mlango fasta, lakini njemba ikamuwahi na kumzuia. Jody akachoropoka na kukimbilia ndani. Njemba nayo ikamfuata humo humo ndani. Muda huo wote mamake Jody alikuwa bado yupo hewani hajakata simu, hivyo akawa anashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea hapa ndani. Nipata shika nguo kuchanika. Jody anapiga kelele kuomba msaada, anasema mama, tafadhali naomba nisaidie mimi mwanao. Mama naye kachanganyikiwa, anatamani kumsaidia mwanaye lakini hawezi. Msaada pekee aliweza kutoa mama yake ni kuwapigia simu polisi na kuambia waende wakamsaidia mwanaye upesi. Ni miezi 3 baadaye, Jody na mama yake wameamua kuhama kutoka West Hollywood na kuja kuishi huku, sababu ikiwa ni lile tukio la Jody kuvamiwa na kushambuliwa. Kwa hiyo wakaona sehemu ile sio salama tena kwao. Ni usiku muda wa kulala, Jody anamuuliza mamake kama amekumbuka kufunga madirisha na milango. Mama anasema tuliza wenge mwanangu, hapa tulipohamia ni salama kwa 100% tofauti na kule ambapo tulikuwa mwanzo. Lakini pia yule njemba ambaye alikuvamia tayari alishauawa na polisi, sasa uga wako ni nini? Wakaenda kumbonji, japo Jody bado ana mawenge, hana uhakika na usalama wa eneo hili. Ni mida ya asubuhi, mamake Jody kaenda kazini, kabaki Jody mwenyewe hapa nyumbani. Kama ilivyo kawaida ya Jody, akabeba kamera yake ili aanze kupiga picha huko nje. Akiwa anaangalia nini kinaendelea huko nje kupitia dirisha, anamuona mwanamke mmoja hivi anatoka ndani. Huyu mwanamke anaitwa Lisa, ni mmoja ya majirani zake. Jody akampiga picha kadhaa mwanamke huyu. Kufika hapo, huyu mwanamke akawa anaongea na huyu bwana mdogo anaitwa Niki, ambaye ni makenika na hapa ni gereji kwake. Akawapiga picha. Mara tena anatoka mwanamke mwingine mle ndani ambapo alitoka yule mwanamke ambaye anaitwa Lisa. Huyu mwanamke anaitwa Kristen, naye akajumuika wakawa watatu, yaani Lisa, Kristen na Niki. Lisa anamwachia ufundi makenika maagizo ya kutengeneza gari lake. Jody akawa anashangaa tu ajue nini ambacho kinaendelea hapa, maana majirani yao wapeleka haziishi. Anapiga jicho anaona kuna njembe anajisogeza eneo hili walipo Lisa na Kristen. Huyu njemba anaitwa Teddy, ni mchumba wa Kristen. Lisa akaondoka na kuwacha wawili hawa, na wao pia wakatawanyika. Jody ile anarudisha kamera yake uelekeo wa gereji, akashtuka kuona anatazamana macho kwa macho na Niki ambaye ni fundi makenika. Asalale. Jody kashtukiwa, akakurupuka na kwenda kujificha. Baadaye tena Jody akarudi kumpiga picha Niki. Bado tu bibi hajakoma, sijui karogelezewa, maana bila kupiga picha ni raha kabisa. Akiwa amekaa zake hapa nje anatazama picha ambazo amezipiga muda huu, mara akasikia simu inaita ndani. Akaacha kamera yake hapa nje akaenda kupokea simu ndani. Anapokea simu anasema halo, lakini mtu haongei. Mara simu inakata. Akawa anarudi pale nje alipoiacha kamera yake. Ile anafika anatazama kamera ipo. Limoyo likalia pa, haelewi ni nani amechukua kamera yake. Anatazama ule upande wa gereji alipo Niki, anamuona Niki akiwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Jody asingemuona Niki pale gereji kwake moja kwa moja angejua Niki ndiye ambaye amechukua kamera hiyo. Akiwa anaumiza ndonga, kamera imeenda wapi na ni nani ambaye amechukua. Mara anasikia kuna mtu anabisha hodi. Anafungua mlango, anamuona Lisa akiwa amebeba chakula. Lisa anajitambulisha, anasema yeye ni jirani yao, amekuja hapa kuwaletea chakula. Jody akapokea chakula, lakini anaonekana ni mtu mwenye mawazo. Lisa aligundua hilo, akauliza vipi binti, yupo sawa? Ni hapa ndipo Jody akaamua kufunguka, akasema kuwa ameibiwa kamera yake. Lisa akampa pole Jody na kumwambia kama kesho akipata muda basi anawakaribisha nyumbani kwake wakapate lunch kwa pamoja. Akamwachia namba ya simu na kuondoka. Pande hizi za gereji tunamuona Niki akiwa na kamera ya Jody. Hasalale.
Kumbe Niki ndiye ambaye alichukua kamera ya Jodi. Hapa anatazama zile picha ambazo alipigwa na Jodi. Sasa hii ni balaa nusu ya mkosi, mambo yanazidi kuchemka. Mida ya usiku mamake Jodi akiwa amerudi kutoka kazini, Jodi anampa mamake taarifa ya kuibiwa kamera yake. Mamake anamuuliza, una uhakika umeibiwa hiyo kamera? Isije kuwa umesahau ulipoiweka. Jodi anasema hapana mama, sijasahau. Nina uhakika kabisa imeibiwa, na kama vipi turipoti polisi watusaidie kuitafuta. Mamake anasema sawa, lakini kabla ya kuripoti polisi, kwanza inabidi tuitafute nyumba nzima. Tukiikosa ndipo turipoti. Mchana huu Jodi na mamake wanaongozana kuelekea nyumbani kwa Lisa kujumuika kupata lunch kama ambavyo walikaribishwa. Kufika hapa anamkuta Lisa akiwa na mpu wake ambaye anaitwa Kristen. Hivyo Kristen anamuita Lisa shangazi. Kristen alichukuliwa na shangazi yake huyo baada ya wazazi wake wote kufariki. Hivyo wanaishi pamoja hapa nyumbani. Wakiwa wanaendelea kula lunch huku wanapiga stori za hapa na pale. Lisa akakumbuka lile swala la Jodi kuibiwa kamera yake. Akasema hebu nipige simu polisi ili waje kukusaidia kutafuta hiyo kamera. Haikupita muda polisi wakafika wakawa wanachukua maelezo kutoka kwa Jodi. Ile polisi anatazama nje anaona kamera juu ya meza. Akauliza, kamera yenyewe ambayo unaizungumzia si ile pale? Jodi anageuka kutazama, kweli anaona kamera juu ya meza. Wakati ye mara ya mwisho wa kuiweka hapo mezani, mama Jodi ikabidi aombe radhi kwa usumbufu uliojitokeza kwa polisi. Polisi hao wakasepa zao. Mama anamwambia mwanae kuwa si nilikwambia mwanangu, hiyo kamera lazima tu uliisahau ulipoiweka na sio kwamba eti kuna mtu alikuja kuichukua. Jodi anasema hapana mama, niliitafuta kila mahali na uhakika mtu aliyeiba kamera hii ni Niki na yeye ndo atakuwa amerudisha. Jodi akaanza kufanya utafiti kuhusu ile namba iliyompigia, anataka kujua mtu huyo ni nani. Akachukua namba ile akapiga, lakini ajabu ni kuwa namba ile ikapokelewa na Niki. Hapa sasa Jodi akawa na uhakika wa 100% kuwa Niki ndiye ambaye alichukua ile kamera yake. Mida hii ya usiku, Jodi akiwa na test lens mpya ya kamera, anamuona Lisa kupitia dirisha. Anaendelea kutazama, mara anashangaa kuona kivuli cha mtu mwingine kwenye dirisha. Kitu hiki kikamshtua Jodi, akahisi kuna kitu kibaya kinaenda kumpata Lisa. Akaondoka fasta kuelekea nyumbani kwa Lisa. Anataka kumwambia Lisa kuhusu uwepo wa Njemba humo ndani mwake. Anabisha hodi, Lisa anafungua mlango. Jodi anasema nimeona mtu kwenye nyumba yako. Lisa anashangaa na kuuliza, kwa hiyo wewe huwaga unachungulia nyumbani kwangu sio? Jodi anasema hapana, nilikuwa tu katika harakati za kupiga picha ndipo nikamuona huyo mtu. Lisa akasema twende tukaangalie, na kila mmoja akabeba silaha. Wakazunguka kila sehemu kuangalia, lakini hawaoni mtu. Lisa anamwambia Jodi atulie hapa, alafu akaangalie kule gereji. Anaingia gereji, anaangaza huku na kule, lakini haoni mtu. Anasema hata gereji nimeangalia hamna mtu. Jodi akaomba radhi kwa usumbufu kisha akaondoka. Ile anafika tu kwao, huku nyuma kuna nyumba ya Lisa, tunamuona mtu anatoka ndani ya gari. Ni lile gari ambalo lilikuwa ndani ya gereji. Kumbe wakati wanamtafuta alikuwa amejificha mle mle gereji ndani ya gari. Lisa yupo zake bafuni anaoga na ili wala lile. Huyu mtu akiwa ameshika bomba la chuma mkononi, ananyata akielekea bafuni kule alipo Lisa. Lisa ameshamaliza kuoga sasa anavaa nguo. Njemba akashafika bafuni alipo Lisa, akanyanyua chuma na kumpiga Lisa kichwani. Lisa kazima pale pale. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya kwanza, tukutane tena sehemu ya pili. Chao.
Hey!